Niaje, karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media kuweza kujipatia habari kemkem mnazokuja kutoka hapa Aggrey Media, ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa, si hapa tunaruka nayo kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambaye umeketi kuweza kubofya pale upande wa YouTube na pia ukiandika Aggrey Media, ukienda kusubscribe, kulike na comment, basi utapata habari motomoto ambazo nimeweza kututumia pale pale katika ukanda mzima wa YouTube. On to the next one. Leo hii bwana nakuja na issue kubwa kabisa ambayo imeweza kufana hapo jana, finali, grand finali ya msimu wa 15, finali ya BSS Bongo Star Search, ambapo jana bwana iliweza kufana katika viunga vya hapo jijini Dar es Salaam, ambapo iliweza kuwakutanisha washiriki 10 wakiweza kushindania nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu katika mashindano. Lakini pia washindi tumeweza kuwapata bwana, lakini shangwe kubwa sana wale ambao washindi wa kwanza na wa pili, basi huenda waanza kupata chochote kitu kupitia kwa msanii mkubwa nguli Diamond Platnumz. Je, unataka kujua nini ambacho Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ameweza kukiongea hapo jana, ambapo jana alikuwa kama mgeni rasmi wa shughuli nzima ya Bongo Star Search Grand Finali msimu wa mwaka 15 toka imeanza kuanzishwa. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kujuza kile ambacho kimeweza kufana hapo jana kwenye BSS Grand Finali miaka 15 mfululizo. Oya, on to the next one. Basi tunatua tena pale pale jiji la Dar es Salaam, ambapo jana bwana grand finali ya msimu wa mwaka 15 BSS Bongo Star Search imeweza kufana katika viunga mbalimbali vya pale jijini Dar es Salaam, ambapo takriban mwaka mzima kwa kweli imeweza kuchuja wasanii kutoka ndani na nje mpaka Tanzania. Kumbuka pia bwana, msimu huu wameweza kushiriki washiriki wengi kutoka Afrika Mashariki na Kati, mtu akitokea Kongo, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, wote hao wakiunganishwa kwa pamoja na Tanzania ili kuweza kupata ladha kamili ya ushindani wa BSS msimu huu. Lakini bila kede bila yana yote, jana usiku bwana finali iliweza kupigwa pale jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz Nasibu Abdul. Huyu ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia ni mkurugenzi wa WCB, anapozungumzia ile lebo ya Wasafi Classic Baby. Lakini majaji wa mashindano haya nikumbuke pia bwana inaongozwa na Madam Rita kama chief judge, lakini pia Master J, bila kusahau Salama Jabir, lakini pia alikuwepo jaji mwingine aliweza kuingizwa msimu huu. Hapa namzungumzia mtayarishaji wa mziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana katika utayarishaji wake. Hapa namzungumzia Esto Kizi kutoka pale Pluto Records, kwa Pluto Studio. Kwanza kaona namba moja ama nyingine, basi Benchmark Production kushirikiana vyema na kampuni kadhaa za kuweza kuwapa shavu katika swala nzima za kimuziki, basi waweza kumuingiza na Esto Kizi kuweza kuwapa nguvu, motivation ile ya kuweza kusaidia kuweza kupata kipaji halisi cha ushindani katika ukanda huo. Lakini moja kwa moja baada ya kuweza kufafanulia mshindi wa kwanza ambaye ametokea DR Congo anaitwa Moses Luka ameweza kuwa mshindi wa kwanza, lakini pia mshindi wa pili bwana ameenda kwa Mtanzania bwana anaitwa Salu Kulwa akitokea Dar es Salaam ameweza kuwa mshindi namba 2. Lakini mshindi namba 3 imeenda pale nchini Uganda, ikienda kwa dada moja anaitwa Martha May, ameweza kuwa mshindi wa tatu bwana. Shangwe ambalo limeweza kumfurahisha jana Simba la Masimba baada ya kuona mshindi wa kwanza Moses Kulwa akiweza kuimba kweli kweli miondoko mbalimbali ya nyimbo za hapa Tanzania, lakini pia bao la lakini shangwe ilizo kudondoka baada ya kuimba nyimbo ya RIP Michael Jackson wako Jako, basi ndiye ambaye iliweza kumpa shavu kuweza kuwa mshindi wa kwanza. Lakini bwana kwa Salu Kulwa ambaye amekuwa mshindi wa pili, bwana ameweza kumnyanyua Simba la Masimba kutoka kule alikokaa mpaka anafika stage na kuweza kuimba naye nyimbo Nasema Nawe. Bwana aliweza kufanya vyema kabisa katika ukanda mzima wa finali hapo jana. Lakini ishu kubwa bwana ambayo imenifanya mimi mpaka nije nikusimulia wewe mtazamaji wetu wa Aggrey Media ni kwamba baada ya shughuli nzima kuweza kumalizika, basi Simba la Masimba Dangote ametoa ahadi huenda akaanza kusainisha wasanii wawili wa mshindi wa kwanza na pili, kwa sababu amevutiwa na vipaji vyao, kile kitu ambacho ameweza kuonyesha hapo jana. Hapa namzungumzia Moses Luka pamoja na Salu Kulwa ambao waliweza kuwa mshindi wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho Simba la Masimba, kwa sababu kipindi cha hivi nyuma ilitangazwa bwana WCB wanatafuta wasanii 6. Kwa hiyo kama itakuwa kede bila yana yoyote, basi tuweze kushuhudia hawa wasanii Moses Siruka pamoja na Salu Kulwa akiwa katika lebo ya WCB. Bwana Simba la Masimba Dangote amesema wewe ni nani, na jamaa akisema huwa anatenda. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho atatenda katika tasnia ya kiburudani kuweza kuwasilisha vijana wabichi kabisa wakiingia kwenye moja kwa moja ya industry ya Bongo Flava ya kiushindani kweli kweli, ambao umetukuka na uhodari mkubwa sana wasanii ambao wanafanya vyema katika ukanda huu. Ukimwongelea wasanii ambao mtoka Benchmark Production BSS, ukimwongelea basi Frida Amani, lakini pia na wasanii wengi wengi ambao wameweza kufanya kama mtu Walter Chilambo ambaye amewahi kupita pale kawa jamaa, japokuwa amekuwa nyuma kidogo ya kimuziki, lakini ni wasanii. Lakini bila kusahau bwana dada yetu Sarafina, yeye anajiita Zizifina, naye pia ametoka pale BSS kama mshindani, lakini pia katika miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa hawa washiriki washindi wa kwanza na wa pili, kila kitu ambacho Simba la Masimba ameweza kuongea hapo jana, je, atatekeleza? Na kama akitekeleza itakuwa jambo la heri kuweza kupata kuwapa shavu vijana hao na kuweza kujitangaza zaidi na zaidi na zaidi kwenye swala zima la kiburudani na kuweza kuonyesha vipaji vyao ambavyo wameweza kuvionyesha hapo jana. Tukutane wakati mwingine. Aggrey Media ndio media pekee ambayo inakupa habari wewe nzuri za kutosha na za kuelimika. Tukutane wakati mwingine, bye.